Ligi. Kutoka hapo twenzetu moja kwa moja mpaka katika klabu cha AFC Leopards, mabingwa wa mwaka 1998, mara mwisho wameshinda ile taji. Juzi walitoka sare katika dimba la Mashemegi. Rotuno amekwenda kuwatembelea katika kambi ya mazoezi kwa sababu wameanza msimu huu vizuri, wako fiti kabisa, wamezifunga timu kubwa ikiwemo Tusker na wanacheza na Bandari katika mechi inayokuja. Rotuno ananiambia amejumuika nao. Je, tuwasikie wanazitaka kweli nyumba walizoahidiwa na mwenyekiti Dan Shikanda ama wanataka taji peke yake? Rotuno, nipatie uhondo.
Naam, tupo katika uwanja wa shule ya kimataifa ya James Cambridge jijini Nairobi ambapo timu ya AFC Leopards ipo mazoezini ikiongozwa na mkufunzi wake Patrick Aussems kutoka Ubelgiji. Mkufunzi huyu alijiunga na timu hii siku chache zilizopita na matumaini ya klabu hii ya ligi kuu nchini ni kuwa msimu huu mambo huenda yakabadilika. Nilipata kuzungumza na miongoni mwao wachezaji na pia mkufunzi wa klabu hii na walikuwa na haya ya kusema.
Season yetu so far imekuwa nzuri. Tumepoteza point 8 so far na tungependa ikuwa kwa target zetu, but this time round hatutaki kuparticipate kwa league, tunataka compete sababu imekuwa ni miaka mingi FC haijachukua hiyo title, so tungependa sana to win hiyo title this season. Kasi yetu iko kwa kuchukua game by game sababu league ni marathon, so mwenye anachukua points mingi at the end of the season ndio amebeba league, na hiyo ndio target yetu tu kama timu ingine yote kuchukua maximum points kwa kila game, but si tunataka tu tutake zaidi sana kwa kila mechi kupata hizo point 3.
I just came three days ago. Now AFC Leopards has some ambitions, so they didn't win the league since 22 or 23 years, I think. So I'm here to bring my experience, not to change everything, just to bring my experience and to help the team to try to reach the next level. That's the most important.
Of course, right now all eyes are on you. Are you feeling any sort of pressure?
On me. It's not me who play, it's not me who score. So I repeat, me, I'm here to help the players. That's the most important. It will take some time because when a new coach is coming, he's coming with his own philosophy, he's coming with some expectation, and the players need to know that. And it will take time. It will not come in 2 or 3 days. It will take a few weeks. But we don't have time because we already have a cup game, and after we go to play in Bandari. So we try to work tactically as much as possible because we really need to work on this side because it's some weakness.
Kwa sasa naungana naye mchezaji Elvis Rupia, mchezaji bora wa mwezi wa Disemba, mchezaji shupavu huyu. Rupia, labda tueleze unahisi aje kupata taji hili?
Kwangu mimi mwenyewe kibinafsi nasikia vizuri kwanza kupata hiyo player of the month. And then nashukuru Mungu sana kwa kunipatia afya njema. Yeah.
Hiyo mwezi wa Disemba uliweza kufanikisha matokeo bora. Nini ilikuwa motisha yako haswa?
Motisha ilikuwa ni nilikuwa nataka ni at least kwa this season ni beat record yangu ya 2018. So that's why nilikuwa najipush more than vile nilikuwa najipush 2018.
Na tutarajie nini kutoka kwako msimu unapoendelea?
Msimu unapoendelea kuna vitu mingi pia mi kama mchezaji nahitaji. Ningependa pia niweze kupata taji ya kwenda nje ama kuwa best player, vitu kama hizo, yeah.
Unamfuata Eric Kapaito kwa mabao mengi kwa pale ambapo msimu umefikia. Ni nini hiyo? Tunatarajia Golden Boot kutoka kwako hii msimu au la?
Unajua hii kitu pia Mwenyezi Mungu yuko ndani. And then work hard. So I think the more mtu ana work hard, the more vitu zinaingiana.
Na pia ulipata hiyo call up to the residential training ya Harambee Stars. Unaona ukimake it?
Yeah, ndo naomba sana niweze ku make it, and then ndio ni make it lazima ni work hard. So iwezi come easily vile watu wanafikiria. So it's only work hard and then vitu zingine zitajipa tu.
Na ulihisi aje kupata hiyo call up?
Kupata hiyo call up nilifeel poa kabisa, ikanipea tena morale zaidi kuliko vile ilikuwa.
Tumemwona Anthony Kimani akitoka, alafu pia tukapata mkufunzi Patrick Aussems. Unaweza sema nini kuhusiana na mkufunzi wenu mpya, kizingatia mmetoka kufanya mazoezi naye?
Coach wetu mpya si mbaya, pia Anthony Kimani hakuwa mbaya, alikuwa coach mzuri, alikuwa anaweza kuelewana na wachezaji. So pia coach mpya mwenye amekuja pia hana ugomvi na wachezaji, ako friendly na kila mtu. So ukiwork hard kwa kiwanja atakupea nafasi na utacheza.
Nilizungumza naye Robinson akanieleza kwamba mnataka muende mechi kwa mechi mkitafuta ushindi. Kutoka kwako, unaona mtafuata mwelekeo gani kupata hiyo taji ya ligi kuu?
So kwa saa hii vile tunafaa tukuwe tuna work kwa kila game yenye iko mbele, si game yenye tuna focus yani na game iko mbele. As in, so kama vile tunaenda Go TV, tuna focus sahi na hiyo game ya Go TV. So at least tuanzie hapo. The next game itatupea motivation kwa hiyo game ya Go TV, that's why tutaweza kuperform kwa kila game yenye tuna face.
Kama klabu unaweza sema mko tayari kwa weekend hii?
Ndio tuko tayari, ukiona kila mtu vile ana train kwa kiwanja, tuko tayari, watu wameonyesha wako ready, so opportunity inaweza anguka pande yote.
Na hatimaye tukirejelea kwa ligi kuu, mchuano ufuatayo ni dhidi ya Bandari. Tutarajie nini kutoka kwa FC?
Bandari, so vile nimesema hapo awali, kila kitu ni ku work hard. So huko mahali tunaenda Mombasa, tunataka tu work hard at least tupate kitu pia huko. Yeah, tusilegeze juu pia hao wakuji kama wamelegeza. Pia hao ni timu kubwa, hakuna timu ndogo kwa hii Premier League. So timu zote ziko equal. So ni mwenye ata work hard chances, yeah.
Asante sana na kila laheri mbeleni.
Yeah, shukran.
Huyo ni Elvis Rupia, kama nilivyosema, mchezaji shupavu ameweza kunyakua taji la mchezaji bora mwezi wa Disemba. Kama vile alivyosema, AFC wako tayari kukabiliana na changamoto ambazo zitakuwa njiani. Kwa sasa klabu ya AFC Leopards imecheza jumla ya mechi 9 huku ikipata ushindi katika mechi 6, ikipoteza mechi miwili na kupata sare katika mechi moja. Na matumaini ya klabu hii kama nilivyosema hapo awali ni kuwa msimu huu huenda mambo yatabadilika.
Asante sana Rotuno Konyike katika kambi ya mazoezi. Nimemwona Captain Robinson Ramos Kamura wanamwita hivyo, pamoja na Elvis Rupia mabao 10 katika ligi. Ni Okonko mzee wa masapta sapta. Wanasema kwamba ambaye hatafanya kazi basi hatakula chakula. FC Leopards wameamua kwamba raundi hii ni kufanya kazi. Tarehe 22 wanakwenda Mombasa katika uga Mbaraki, watakuwa wanakipiga dhidi ya Bandari. Bandari kumbuka, katika mechi ya mwisho walikuja hapa utalii na wakamtandika bao moja komboa ufe Kariobangi Sharks. Hiyo pia itakuwa mechi moja muhimu sana ya kufuatilia weekend ile inayofuata. Naam, mtoto akinyelea paja halikatwi. Hii inamhusu moja kwa moja mchezaji Harun Shakava ambaye alikuwa mchezaji nyota.